Waheshimiwa, majadiliano yanaendelea. Tunaanza na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, ajiandae Mheshimiwa Muhongo, ajiandae Mheshimiwa Ntara.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru sana kwa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mapendekezo ya mpango pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali 2025 kwenda 2026. Awali ya yote niwapongeze sana mawaziri wawili waliohusika kabisa kwenye matayarisho haya ya awali ya mapendekezo haya yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, hali yetu ya uchumi kama nchi ina mwelekeo mzuri na kwa kweli kutulinganisha na majirani zetu, Tanzania tuna kila sababu ya kusema tuna uongozi bora na uongozi imara wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ni rahisi sana kutotambua au kuona mambo yanakwenda kawaida, lakini ukitaka ujilinganishe kama unafanya vizuri, ujilinganishe na wenzako katika eneo ambalo unafanyia kazi. Na kwa eneo letu sisi tunaangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Kwa ujumla wake, Tanzania kiuwekezaji ni nchi ambayo inafanya vizuri zaidi kuliko nchi karibu zote za East Africa, ukiacha Rwanda ambayo ina sababu zake maalum. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuangalia mpango na mapendekezo ya mpango huu kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango huu dhima yake kubwa ni uchumi shirikishi na shindanishi. Na mimi ndipo mahali ambapo napenda hasa niweze kuongelea angalau kwa kifupi kwa muda ambao nimepewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kuna sekta ambayo tunatakiwa tuiangalie kwa makini sana katika kuangalia dhima hii ambayo tunaiangalia iko mbele yetu ni sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, sekta hii mchango wake kwenye pato la taifa ni asilimia 26.5, wote tunafahamu, lakini ni sekta ambayo inakuwa na imekuwa mpaka kufikia asilimia kama 4, lakini bado ina potential ya kukua. Lakini Mheshimiwa Spika, la muhimu zaidi ni kwamba sekta hii asilimia kubwa ya Watanzania iko huko. Asilimia 45.9 ya wananchi wa Tanzania kwa sensa iliyopita wote ni wakulima. Ndani ya umu wa bunge sisi ni wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, la muhimu zaidi mchango wake kwenye uchumi kwa maana ya exports ni mkubwa. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa na hasa kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo ni kwamba kwa kweli tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba miradi yote ya kilimo ambayo inaenda kubadilisha au kushirikisha wananchi walio wengi ni lazima katika mpango unaokuja tuhakikishe kwamba inapewa fedha. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, miradi ya umwagiliaji nipende kusema ina gharama kubwa, lakini tukubaliane kwamba kilimo kina changamoto nyingi sana. Lakini moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo, kwa nini hatuwezi kuwa na tija, ni umwagiliaji. Kwa hiyo tuombe sana, tumeanza kuona dalili kwamba pengine mambo ni mengi lakini fedha hazitoshi. Kwa hiyo lakini tuangalie mambo ambayo ni ya msingi kwa kilimo ni mengi. Umwagiliaji ni mojawapo, lakini miradi ya BBT, miradi ambayo inawaleta vijana kupata ajira, miradi ambayo inaondoa vijana, na tushukuru serikali kwamba ilibadilisha mfumo. Mwanzoni tulikuwa na wasiwasi, sasa hivi wanachukuliwa vijana ambao tayari wako kwenye kilimo kwenye maeneo ya halmashauri zetu. Halmashauri zilizotenga maeneo tayari zimeingizwa kwenye miradi hiyo. Kwa hiyo niombe serikali isisite kuendelea kutoa fedha katika miradi ya BBT kwa sababu ni miradi ambayo itatubadilishia maisha yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo ni muhimu tukaliangalia ni eneo la uzalishaji wa viwanda. Tukiangalia nchi kama Korea, miaka 40, miaka 60 iliyopita Korea Kusini haikuwa tofauti na Tanzania. Mchango wake kwenye pato la taifa haukutofautiana na Tanzania na Tanganyika wakati ule na baadaye Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwamba South Korea imetuacha mbali sana. Lakini ukifuata wanazuoni wa Korea na watafiti wanasema ni mambo kama matatu tu, lakini kubwa kuliko yote ambayo ilifanya transformation hiyo ni kuingia kwenye viwanda na uzalishaji wa viwanda wa mazao ya kilimo kwenda kwenye viwanda. Kwa hiyo agro processing kwetu sisi ni jambo lazima tulitilie maanani sana sana. Na niombe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunapoangalia agro processing tuangalie viwanda vingi kwa ukubwa wake. Ukiangalia viwanda kama vya TBL au viwanda vya bia kwa ujumla wake, tutasema ni bia vinatupa mapato, Lakini vina impact kubwa sana kwa wakulima wetu kule katika maeneo yetu. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto ambavyo viwanda vikubwa vyenye impact kwenye wazalishaji, kwenye wakulima vinaondolewa changamoto. Na mimi nipende kusema kwamba tumeanza kuona polepole kwamba serikali inatakiwa itoe msukumo mkubwa sana kwenye kuboresha mazingira ya uwekezaji. Na mimi niseme wazi, naishukuru serikali, tuseme na tuwe wa kweli kwamba kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tumeona kwa kiasi kikubwa hatua kubwa za uboreshaji wa mazingira ya biashara. Lakini sisi tuitie moyo serikali na tuwaombe kwenye mpango huu bado tuendelee kutatua mambo ambayo yanaweza yakaturudisha nyuma. Na kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, yapo. Niseme machache. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia moja ya vihatarishi ninavyoviona mimi ni jambo tunaloita uniformity ya mifumo ya kodi katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa tuna mikataba ambayo tumekwisha ingia kwamba baadhi ya maeneo ya custom duty tutaendelea kuyaboresha na tutakuwa na harmonization. Nipende kutoa ushauri, tuwe makini sana na commitment tunazozifanya kule, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, tuelewe kwamba sisi tuna advantage au tuna competitive advantage kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunapokwenda kuweka commitment kule, tuangalie zisituondolee competitive advantage zetu, na tuhakikishe kwamba maeneo ambayo tuna faida au tunaweza tukasukuma uchumi zaidi, tuwe makini zaidi na wenzetu katika mpango huu. Nipende kulisema mojawapo, kuna mpango kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye maeneo ya sigara ambako nako tuna uzalishaji mkubwa na mchango mkubwa katika uchumi wetu kwa upande wa mapato. Sasa ukienda kule, kinachoongelewa sasa kupitia kwa multilateral organization, kuna mpango wa kuharmonize excise duty kwamba sisi Tanzania tunachaji kidogo sana ukitulinganisha na watu wa wenzetu mbele juu ya mlima wa Kilimanjaro, kwamba wao wako juu sana kwenye excise duty. Kwa hiyo na sisi na nchi nyingine zote zipande ziwafikie, lakini wako katika mazingira tofauti. Sisi tutapata hasara kwenye makusanyo yetu kama tukienda tukalingana au tukataka kulingana na wao. Na mfano tumeona tumeongeza excise duty hapa karibuni, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi makusanyo ya makampuni ya bia yamekwisha teremka kwa almost 20% kwa sababu wanywaji wa bia wamepungua. Lakini sio hilo tu, lina madhara mengine makubwa kwa uchumi wa nchi yetu. Watu wengi ambao hawawezi kuafford kunywa bia wanakwenda kuanza kunywa vinywaji vingine ambavyo vinawaletea madhara makubwa katika afya zao. Jambo hili linaendelea kutuumiza kwenye kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda unakimbia, niongelee kwa haraka haraka sana miradi mingine mikubwa. Dira ya Taifa ya mwaka 2025 ilisema wazi na wote tunajua, ili tuweze kutoa umaskini ni lazima tuhakikishe kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kiwango cha asilimia 8 mpaka 9. Sio jambo jipya, lipo ndani ya dira ambayo tumeifanya miaka 25 iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze, na wengine wanauliza kwamba hii haiwezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana kukuza uchumi wetu kuufikisha hapo kwenye asilimia 10. Mheshimiwa Naibu Spika, tukitekeleza miradi mikubwa miwili miwili tu tayari tuko kwenye asilimia 9, miwili tu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa uchakataji wa gesi LNG kule Lindi ni mradi wa kimkakati, ni mradi ambao tusione haya. Sasa nafahamu Mheshimiwa Naibu Spika, wenzetu ndani ya serikali wanaendelea na majadiliano. Sisi tuwatie moyo na kuwasukuma wajitahidi ili tuweze kukamilisha. Nitoe angalizo, na nimelitoa angalizo hilo kabla, kwamba wenzetu wanaowekeza lazima tuangalie, tuna serikali, tuna wawekezaji, tuna wanahisa na tuna Watanzania kwa ujumla wetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke kwamba uwekezaji mkubwa wa dola bilioni 40 utategemeana sana vile vile na soko la LNG gas katika soko la dunia. Wenzetu kama hatufanyi maamuzi ambayo yanaendana na wakati, tutafika mahali kutakuwa na oversupply ya LNG. Miradi ya LNG haipo Tanzania peke yake. Kwa hiyo tuombe sana serikali ilisukume, lakini niombe kwa kumalizia Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu umeongelewa na kila mtu. Sisi tunaiomba serikali, kila mtu sasa anafahamu mradi huu hauongelewi tu na watu wa bunge wa Njombe, mradi huu unaongelewa na wabunge wa Tanzania. Mradi huu unatakiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tufike mahali tufanye maamuzi.
Tunatambua ugumu na complexity ya kukamilisha majadiliano. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya viwanda na biashara nafahamu mwelekeo ni mzuri, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna muda. Hatuna muda kwenye mradi huu wa Liganga na Mchuchuma. Ni mradi wa muda mrefu, ni mradi ambao utabadilisha kabisa uchumi wa nchi yetu, utafanya growth ya economy yetu iweze kufikia. Ukicombine hii miwili peke yake, ukaongezea na kukamilisha kwa reli, ukaongezea na reli ya Tazara, tayari tuko kwenye asilimia 12 ya growth na tunaanza kupunguza umaskini. Shida yetu kubwa ni umaskini. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema idara kilimo wanahitaji kuongeza fedha za utafiti. Kule Njombe avocado inaanza kupata shida kwa sababu ya magonjwa na utafiti unahitajika uwe mkubwa katika zao la avocado. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.